Sawa, tunaendelea mbele mtazamaji, na moja kwa moja tunaanza na soga yetu ya kwanza ambayo tunazungumzia kuhusiana na jinsi gani wazazi wanapaswa kuzungumza na mabinti vizuri. Kikubwa kuhusiana na ile clip ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni, yule mama ambaye alikuwa amehojiwa akilia kwa uchungu juu ya mtoto wake kuondoka nyumbani. Kisa na mkasa, alimkuta na simu na simu hiyo hajapewa na wazazi wake. Katika kumhoji, mazungumzo ya hapa na pale, kwani hiyo simu uipata wapi? Mwisho wa siku mtoto kwa hasira akaamua kuondoka nyumbani na kukimbia kusikojulikana. Hatimaye mzazi akabaki katika hali mbaya sana, akilia kwa uchungu, akimlilia mtoto wake arudi, akidai mtoto wake ndo huyo huyo mmoja, ndo ameshakimbia nyumbani, anamuomba naye arudi. Sisi tumeelewana wazazi. Na leo ni Jumatano ya familia, Family Wednesday. Tunazungumzia malezi hapa kwa pamoja. Tuulizane ni jinsi gani sisi wazazi tunapaswa kuzungumza na watoto wetu endapo tunapoona kuna hali ya utofauti wa tabia. Tabia si njema, tabia haziko sawa. Tunapaswa tuwarekebishe, wanyooke katika mstari ulionyooka, wakae katika siratu almustaqim, njia iliyonyooka. Tuwafanyeje? Tunazungumza nao vipi?
Yes, tuwape credits Global TV Online ambao ndo walifanya haya mahojiano na sisi kuiona hii interview na kuona jinsi ambavyo imegusa watu wengi sana, tumeamua kuja kuiongelea hapa.
Ndio.
Kusema kweli, mi naomba niongee na mabinti, wewe utakuja kuongea na akina mama ya wazazi.
Ndio.
Mimi naomba niongee na mabinti. Unajua Mwanne, sisi wote tumepitia kwenye hii hali ya kuwa mabinti. Na ukishakuwa mabinti, especially when you're a teenager, miaka 15 kwa 14, 14, 15, teenager anaanza 13. So let's say 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mpaka kwenda 20 hapo. Maana ukishafika 20 kwenda huko ni age nyingine, uteenager unaishia 19. So naomba niongee na teenagers. Unajua ukishafika kwenye ule umri wa kubalehe pale, hiyo miaka kidogo kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea kwenye mwili wako ambayo wewe huyafahamu. Baadaye utakuja kujua, lakini wewe huyafahamu. Na I'm happy kwamba sasa hivi mashuleni wanafundisha na watu wanatoa hii elimu, kuna mitandao, so people know. Lakini kuna vitu ambavyo vinatokeaga hapa kwa huyu binti. Kimojawapo kuwa na kiburi. Sawa, lakini kingine ni kufanya vitu ambavyo vya kujificha ficha ambavyo vile mama huwa anakataa. Unaona? Unavifanya kwa kujificha. Yaani unataka kwamba yule mtoto kwa nini ananikataza na mimi navifanya? Sasa kwa sababu unapitia kipindi cha mabadiliko ya kimwili na hormones zako zinabadilika hapa, unaanza kupata hisia za hapa na pale, kidogo unakuwa mama hapa, mnakuwa mnagombana sana na mama kipindi cha miaka hii 13 mpaka 19 hapo. Wengine wanaweza kufika mpaka 21, lakini unakuwa unagombana sana na mama kwa sababu mama anajua nini unakipitia hapa, na mama anajua kwamba hapa ukicheza tu maisha yako yatabadilika. So mama anakuwa very strict kwenye huu muda.
Mtolee.
Kumbuka mama naye aliwahi kuwa binti kama wewe, kwa hiyo anaelewa vizuri sana. Hakuna mama ambaye anamtakia mabaya binti yake, hakuna. Jamani, najua sio mama wote ni innocent, lakini wamama wengi ni wanakuwa wakali kipindi hiki kwa sababu wanajua nini kinachoendelea. Anajua wewe unapita, ameshapita huko, anajua what's going on. Ndio maana anakuwa mkali, anakuwa strict, anakuwa hivi, yani anataka maisha yako yaende vizuri, hataki uharibu maisha yako hiki kipindi. Sasa wewe huelewi kwa sababu wewe kuna vitu unavipitia mwilini kwako, yani huelewi at that time. Na kumbuka kwamba mama ameshaishi miaka mingi sana, ameona vitu vingi sana. So she's older and wiser than you. So kwa wamama wengi, labda tu uwasilishaji wake, kwa sababu ni mama yako, anakupenda, anakuwa emotional, hataki uharibikiwe, hataki uende sehemu ambazo sio. So probably kwa wamama wengine uwasilishaji wao unakuwa sio, anatumia ukali zaidi kuliko kukaa kuongea. Okay? So hapa wakati akitumia ukali, na sisi wakati ndio kipindi iko mabinti sasa, kipindi iko kiburi kiko, kiburi flow kiko hapa, inakuwa kidogo kupatana na mama shida sana. Mimi naomba tu niwaambie wadogo zangu, mkifika hiki kipindi, ukiona mama amekuwa mkali sana, msikilize. Msikilize, hakutakii mabaya. Believe me you, hakutakii mabaya. Yaani anakuwa mkali for a reason. For a reason. Na utakuja kuwa mkubwa. Hivi vitu unavyovikimbilia hivi, utavikuta na utaviacha. Nimeshasema hapa, vitakuchosha, vitakunyong'onyesha, ni vipo vingi huku kubwani huku, yani utakuwa huru, utaweza kuvifanya unavyotaka kwa nafasi yako. Okay? Kwa sababu ushakuwa mtu mzima. But at this particular age, msikilize mama. Mama akisema hataki uwe na simu, usiwe na simu. Kwa nini unakuwa na simu unaificha?
Simu inaleta mambo mengi sana wadogo zangu. Simu inaleta mambo mengi ambayo sio. The world is not as innocent. There's so many bad people in the world. Hawa watu nje ambao unaodhani kwamba wanakupenda zaidi kushinda mama, uongo. Hawa marafiki uliowatengeneza ukaona wao ndo wanakuelewa, ndo wanakupenda, ndo nini, mama anakuzingua, uongo. Umeelewa? Mama yako, yani mama yako anapokuwa strict is because anataka the best for you. Msikilize, usianze kugombana naye, kumjibu vibaya, kufanya nini, kumdanganya, kufanya... Do not. Kwani miaka mingapi hapa Bobu? Umeelewa? Just uko chini ya wazazi, just soma, nataka usome, soma, nataka uwahi kurudi nyumbani, uwahi kurudi nyumbani, nataka uwe na simu, usiwe na simu.
Ndio.
Viburi vya nini? Unaona? Eti unakuwa emotional na vinakuaga na hasira, mabinti unakuwa na hasira, unaona mama akuelewi, hasira, unanuna, una nini, ndio hiyo mtu unatoroka nyumbani. What? Unatoroka nyumbani unaenda wapi? Unaenda wapi? Mamako anakujengea msingi mzuri wa maisha baadaye uweze kuja kujitegemea. Dunia tuliopo sasa hivi, usije ukawa baadaye unaanza sijui kudanga na kufanya vitu vya ajabu, unaomba hela wanaume tu. Hapana, anakujengea ili uweze kuja kujitegemea baadaye, uwe mwanamke wa substance. Unajua, uwe kiongozi, uwe na kitu ambacho unajitegemea. Yani jamani, mimi wadogo zangu sijui nawaambiaje. Because I also have nieces that think they know everything. Umeelewa eh? Kwa sababu najua wako kwenye huu umri. Mimi naambia mimi siongei sana. Maybe kwenye this show ndo naongea. But mimi siongei sana, but think of your future. Na tukikwambia tusiseme sio wanoko, tumepita huko, tunajua what's up. Wengine tulikuwa na akili za kusoma na tulikuwa tunafikiria maisha yetu ya baadaye. That's why we are here. So if you want to be here or you want to be somewhere, you want to be where Mama Samia is, you want to be where Waziri alipo, you want to be where Joyce Mwavile alipo, you want to be, if you want to be that woman, hivi mambo ya kijinga haya sasa hivi achana nayo kwa sababu hautafika kule ukiwa hivyo.
Sasa umezungumza vizuri sana mabinti, na mimi naomba nizungumze na wazazi.
Sawa.
Wazazi, watoto wetu wasitupande kichwani.
Ndio.
Wazazi tupunguze kupenda. Namaanisha kwamba unapenda kupitiliza mpaka unamdekeza yule mtoto kiasi kwamba anajua mimi mama yangu kwangu mimi naweza nikafanya lolote na asipindua. Kwa taswira niliyoiona, mzazi unalia kabisa, unaomba, unamuomba mtoto wako arudi. Kuna udhaifu katikati. Mtoto anakuona wewe mama dhaifu. Mama upaswi kuwa vile. Hautakiwi kuonyesha udhaifu kwa mtoto wako kwamba nimeondoka ndo kwanza analia, ananibembeleza nirudi, ananiomba. Unampa bicho yule mtoto, anaweza akaja kufanya lingine kubwa, anajua wewe huwezi kufanya chochote kwa sababu anakuweza, mamake anakumudu. Wazazi wa zamani wao utoke nyumbani utafutwi, na ukipatikana utaeleza wapi ulikuwepo.
So ukipatikana utakaporudi kwanza unaanza kulia, unaenda kutafuta nani akurudishe nyumbani.
Nani anakurudisha nyumbani? Ndio kwanza unapelekwa polisi, anawaambia nibakishieni macho tu huyo mtu. Nifanyie mnavyotaka, nibakishieni macho tu hapa kuniona. Watoto wa siku hizi unashangaa ujasiri unaupata wapi kwa kukimbia nyumbani, alafu na mzazi na wewe unaonyesha udhaifu, unalia, ujiwezi, unalia eti mwanangu kosa umemkuta na simu, uko sahihi katika kumkemea, alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza kulia. Huo sio ulezi.
Mwanne wewe ungefanya nini?
Au wewe mimi unikuti nalia mimi. Eti mwanangu kakimbia, alafu eti ndo naanza kutafuta nalia. Yaani uko aliko huko atajitafakarie mwenye namna ya kurudi nyumbani kuja kuomba msamaha kwangu mimi, sio mimi nianze kulia.